A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran. Our objective is to defend the American people by eliminating imminent threats from the Iranian regime, a vicious group of very hard, terrible people.
Marekani na Israeli wameanza shambulio kubwa la kijeshi dhidi ya Irani, ikijumuisha mashambulio ya anga dhidi ya sehemu mbalimbali nchini Irani, ikiwa ni pamoja na miji kama Teheran, Isfahani na maeneo mengine. Hii ni matokeo ya mfululizo wa matukio juu ya programu ya nyuklia na silaha za kichochezi ambazo inadaiwa kwamba zinamilikiwa na Iran. Marekani na Israeli zinasema kwamba hatua hiyo ni kuchukua hatua dhidi ya vitisho vinavyodaiwa kutoka kwa Irani. Irani imejibu kwa kutishia kulipa kisasi na kulazimisha mgogoro mkubwa wa kijeshi. Marekani na Israeli wameshambulia Irani kwa pamoja kwa kile walichosema ni kuzilenga hatari kwa usalama wao, na mapigano bado yanaendelea. Na rais wa Marekani Donald Trump ameweza kuthibitisha kwamba kuna operesheni kubwa ya kijeshi ambayo inaendelea katika nchi ya Iran. Trump amesema kwamba lengo lake ni kunusuru wa Marekani kuondoa vitisho vya moja kwa moja kutoka kwa serikali ya Iran, akielezea serikali hiyo kama kundi la kikatili lenye watu wanaokiuka sheria za kimataifa pamoja na kuharibu haki za raia. Amesema nami nanukuu, imekuwa ni ugaidi wa wingi, kamwe Marekani haitakubali tena, amesema rais huyo Donald Trump. Aliongeza kwamba daima imekuwa sera ya Marekani, hasa wakati wa utawala wangu, kwamba serikali hii ya kigaidi haiwezi kamwe kuwa na silaha za nyuklia. Nitasema tena, haiwezi kamwe kuwa na silaha za nyuklia, amesema rais wa Marekani Donald Trump wakati anahutubia taifa hilo kupitia katika television. Hii ni CF Media, endelea kufuatilia na tutakupa update ambazo zinaendelea katika nchi hiyo ya Iran.